Karibu katika chaneli yetu ya simulizi nzuri na za kusisimua. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe mwanafamilia wa Sanze TV. Utamu wa Penzi, sehemu ya kwanza. Karibu katika simulizi hii mpya. Na imani utaipenda. Juma ni mwanafunzi wa kidato cha pili. Yeye na familia yao wanaishi Morogoro. Wamezaliwa wawili tu. Yeye na dada yake Zawadi. Baba yake ni dereva wa lori. Mara nyingi anasafirisha mizigo nje ya Moro na hata nje ya nchi. Mama yao pia sio mama wa nyumbani. Anafanya kazi ya saluni ambayo inawasaidia kuwaingizia kipato. Hivyo mama na dada ake Juma mara nyingi ushinda saluni. Kutokana na mishemishe ya familia hiyo nyumbani wana dada wa kazi. Salome yeye ndiyo ubaki nyumbani kwa ajili ya kufanya kazi za pale. Hata wao wakichelewa kurudi chakula kinakuwa tayari. Kipaji nilichokuwa nacho ni kuchora. Shule huwa napenda sana kuchora. Hata baadhi ya walimu huniita niwasaidie kuchora kazi zao. Mara nyingi nachora ubaoni. Na baadhi ya wadada huwa wananiomba niwachoree. Sijui hii ndiyo bahati iliyonifanya nikutane na mrembo Vero. Vero mwanafunzi mwenzangu. Nilianza kuvutiwa naye toka siku ya kwanza aliponileta daftari lake nimchoree. Sijui ni nini zaidi ila macho yake ndiyo yalinivutia zaidi. Kama ukimweka Reisi na Vero, nadhani hata mara 10 ningemchagua Vero. Haya ndiyo yanaitwa mapenzi sasa. Kuna siku ilikuwa mida ya mapumziko. Kwa kuwa nilikuwa na kazi sikutoka nje kupata chochote. Nilibaki darasani mimi na rafiki yangu Huseni. Mambo Juma. Ilikuwa sauti ya mrembo Vero mara ya kwanza yeye kuniongelesha. Poa tu. Niambie. Nilimjibu huku namtolea macho. Nikitazama jicho lake linalopunguza hasira ukimtazama. Samahani, nilikuwa naomba unichore fuvu maana mimi nimeshindwa. Leo nilikataa kuchorea watu maana hata Huseni aliniomba nimchoree ila nilimkazia. Sijui ndo jicho lake limenichanganya, nilijikuta nalipokea lile daftari. Hapo ndio nikajua jina lake. Nilipoliona kwenye daftari, si fuvu tu, ndiyo utanichorea hapa. Alifungua na kuonyesha sehemu ambayo ilionekana kabisa amejitahida kuchora ila alikutokea fuvu kama mchoro unavyotaka. Mungu waku nini hichi? Huseni alicheka alipoona kile alichokichora Vero. Hili fuvu au kitunguu? Kicheko cha Huseni kilifanya na mimi nicheke. Vero aliona aibu akachukua daftari lake na kuondoka. Sema sio vizuri. Umecheka hadi dada wa watu kaondoka. Nilimwambia Huseni aliyekuwa bado anacheka. Mi sijui kuchora ila yule dada kazidi. Muda wa mapumziko uliisha na kengele ya kuingia darasani ilipigwa kuamuru wanafunzi wote warudi darasani. Huseni, kwani yule dada anasoma umu? Mbona sikuwahi kumuona? Nilimuuliza swali maana Vero alikuwa mgeni kwangu. Tatizo utoro kahamia Ijumaa. We Ijumaa au jaja? Jumatatu ujaja. Unakuja leo unazani utajua kila kitu. Huseni alinijibu. Hapo ndio nikapata picha kamili, kumbe amehamia. Niligeuka nyuma. Nikamkuta anahangaika kuchora ule mchoro. Hapo nilimuonea huruma. Nilinyanyuka mpaka kwenye dawati analoka. Lete nikusaidie. Akukataa maana kwa darasa zima mimi ndio nilijulikana kwa kujua kuchora. Sasa kabla sijarudi kukaa darasani aliingia mwalimu wa zamu. Mbona makelele hivi? Wewe mbona umesimama? Njoo hapa. Madamu aliniita. Kiongozi, nipe majina ya wapiga kelele kama hauna njoo wewe. Samsoni aliyatoa majina na kumkabidhi mwalimu. Wapiga kelele waliita. Kisha madamu akaanza kugawa dozi.
Mimi sikuandikwa ila nipigwa. Sababu nilisimama. Hapo ndio shobo ziliniponza. Baada ya kupigwa mwalimu wa zamu aliondoka na kuacha darasa kimya. Nilimchorea Vero na kumaliza, ila sababu nilipigwa kwa kosa la kusimama. Sikutaka tena kusimama kumpelekea. Mwalimu mwenye kipindi chake alikuja, vipindi vingine viliendelea mpaka muda wa kwenda nyumbani ulipofika. Wakati baadhi ya madarasa wanaondoka nyumbani, kama kidato cha kwanza na cha tatu, sisi kidato cha pili na cha nne huwa tunabaki kwa ajili ya masomo ya ziada. Uwe ni mara chache sana mimi kubaki, ila mara nyingi huwa natoroka. Wakati najiandaa na safari ya kwenda nyumbani, Vero alikuja kwenye dawati langu. Pole Juma. Alianza na kuniambia pole. Pole ya nini? Nilimuuliza maana mwanzo sikujua. Si umepigwa kwa ajili yangu? Amna, afu nilikuwa nisha sahau. Aya, shika nishamaliza. Nilitoa daftari lake na kumpatia. Jamani, unajua kuchora sana, asante. Kesho nitakupa zawadi yako. Alisema hivyo huku anaachia tabasamu pana lililonipagawisha. Nilibeba kilicho changu kurudi nyumbani. Njiani sura ya Vero ilinijia. Kila nikikumbuka sura yake nilibaki kucheka tu. Sasa wakati nafika nyumbani, mazingira ya pale sikuyaelewa. Kulikuwa na viatu vya kiume mlangoni. Nilijiuliza ni mgeni gani kaja wakati mama na dada awapo nyumbani. Niliingia ndani. Sebleni sikuona mtu. Chumba cha mama na dada huwa kinafungwa wanapoondoka. Changu na cha Salome ndio kilikuwa wazi. Nilisogelea chumba cha Salome na kusikiliza kama kuna mtu ndani. Ila sikusikia kitu. Na nilipofungua na kuingia sikuona mtu. Sasa kabla ya kutoka nilisikia michakacho ya watu wakitembea kuja chumba nilicho mimi. Akili iliyonijia haraka ni kuingia chini ya uvungu wa kitanda. Niliingiza begi kisha na mimi nikaingia. Mara mlango ulifunguliwa, Salome aliingia na kijana ambaye sikumjua. Zaidi ya kuona miguu yake tu. Napenda sana tunavyooga pamoja kipenzi. Salome alimwambia hivyo yule kijana ambaye bado sikumjua ni nani. Hapo nikagundua kuwa walikuwa chooni. Walipanda kitandani na kuanza kukulu kukulu. Sikujua walivyoanza ila nilianza kusikia sauti za mahaba na kitanda kundinya ndinya. Tamu kipenzi, ingiza yote. Oh. Tamu sana jamani, aashi. Sauti ya Salome ilinipagawishwa. Nami amu ya kutaka kufanya wanachofanya ilinijia. Salome alikuwa anapiga kelele sana zilizoniumiza kila zikipita kwenye upenyo wa masikio yangu. Hasani taratibu. Salome alizidi kuongea na kutaja jina lililoniacha mdomo wazi. Kumbe Hasani ni mume wa mtu kabisa, tena anakaa karibu sana na nyumbani. Baada ya wao kumaliza mizagamuano, nilimsikia Salome anaongea na Hasani. Asante kipenzi changu, kesho tena. Sasa hivi ndo mida ya Juma kurudi. Wai kutoka kabla ajarudi. Hasani alitoka chumbani akabaki Salome. Ajiu kuwa mimi nipo chini ya uvungu. Itaendelea. Je, Juma atatokaje pale? Ni mwanzo wa simulizi mpya ya Utamu wa Penzi. Naomba usisahau kulaiki, kusubscribe chaneli yangu na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi.